Haya bibi wewe, nimekuja nimepata malalamiko yako kutoka kwa shemeji kwamba unamshutumu yeye ameoa mwanamke mwingine. Hivi kuna mabadiliko yoyote ambayo umemwona nayo au unahisi tu ama umeambiwa?
Mie nimekuja kuambiwa hapa kama mume wako kaoa, na kilichonifanya mie niingie shaka kabisa niseme mume wangu kaoa. Siku hizi huduma zenyewe ananiletea mchele, mke wangu fanya maarifa. Ananiletea kile, mke wangu fanya maarifa. Haya pesa anazipeleka wapi? Kama hajakusanya akaenda kupeleka mahari. Alafu akaenda kuwa mke wa pili, alafu mimi ananiambia sina pesa, nistahimilie mke wangu. Kumbe yeye kaniona mie mjinga, kaona bora enda akatafute mwerevu mwenzake akamstiri amweke ndani.
Je, dadangu wewe, na dini ulionayo bado unaamini maneno ya kuambiwa? Au yeye alikwambia yeye ana uhakika gani? Au kakuthibitishia kwa kithibitisho gani?
Unajua mdogo wangu, mimi sijaumia sana mume wangu kuoa. Kilichoniuma zaidi, kwa nini kanificha? Kwa nini hajaniambia?
Sawa, lakini kumbuka, mimi nakukumbusha tu, mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Baada tu ya kusikiliza maneno ya watu. Huna uhakika, hujathibitisha kwamba kaoa. Kwa sababu mtu kama kaoa, utamwangalia tu tabia zake, kashawahi kulala nje? Hajawahi, eh? Unamshutumu. Leo hii unachachamia kidete, yani mumeo kaoa hutaki kusikia. Maana hata kama angekuwa ameoa, mimi sijaona swala la kwamba mgombane, msielewane, mpigane. Jua kwamba utakavyoivunja ndoa yako, utarudi pale tukae pamoja tutizamane usoni. Mimi nimekuja kukwambia tu.
Sikiliza mdogo wangu, mie sijaumia kwa sababu mume wangu kaoa. Kwa nini anifiche?
Limetu
Ah, mtu mzima ovyo.
Mwanamke hashuo.
Mwangalie. Mwanamke ashua hapo umemwona? Mwangalie ile sura yake kujifanya shehe, una ushehe mmoja. Mwangalie sura imemkauka kama kitumbua kilokosa mafuta, nipishe mimi.
Waumini twawasa dharau tuondoeni, mwalimu akiondoka harudi hadi mwakani. Waumini twawasa dharau tuondoeni, mwalimu akiondoka harudi hadi mwakani. Na hatuna uhakika wa kuwepo duniani, fursa tuloipata vyema.
Mambo unayofanya si kama mimi siambiwi. Mambo unayofanya yote mimi naambiwa. Mimi mambo yote unayofanya mimi naambiwa.
Kama mambo gani?
Hayo sijui ya kwenda Messi, sijui ya kwenda wapi, sijui ya kutoka na mzee gani, yote mimi naambiwa.
Ushawahi kuniona hata siku moja mimi nikaenda Messi? Au ushawahi kuniona na mwanamume hata mmoja hata siku moja sa?
Sikiliza, yasemwayo yapo. Kama hayapo yapo njiani anakuja.
Sasa maneno ya watu sio ya kusikiliza. Maneno ya watu hayajakaa hata siku moja yakajenga. Au ushawahi kuona maneno ya watu yanajenga?
Na masuala ya kutoa posa, mimi si kama sitaki. Na ngoja maliza Ramadhani tu nije nitoe posa kwenu.
Sawa, sikatai. Lakini kuhusu swala la wanaume mimi sina. Ushawahi kuniona hata siku moja na mwanamume? Au hiyo swala la kwenda Messi, ushawahi kuniona mimi hata siku moja nikaenda Messi?
Sawa, mimi sina pesa, wewe wenye pesa ndo anaokupa. Lakini usifanye hivyo. Unajua mimi nakupenda sana.
Hamna, ila kuhusu swala la wanaume mimi sina.
Sawa. Tuishie hapo. Sije tukagombana bure saa hizi.
Tugombane kisa maneno ya watu kweli?
Hayo hayo yakatugombanisha si wawili.
Mke wangu, wewe wataka niongee kipi hasa ili uniamini kama mimi sijaoa? Maana mke wangu nishakuelewesha kama mimi sijaoa. Kipi hasa utakacho mimi niongee? Au jambo gani mimi niliongee wewe kuaminisha hasa kama mimi sijaoa? Hebu niambia. Mke wangu, hii ni Ramadhani.
Haina haja ya mke wangu wa kuwapa watu faida. Kwanza mimi na wewe kugombana uwanjani, tukaanza kusherehesha, haina haja kabisa mke wangu. Hebu niambie mimi niongee kitu gani hasa ili uniamini mimi kama sijaoa?
Kama unataka niamini kama we hujaoa kweli mke wa pili, niapie.
Mke wangu, hilo tu ndo ambalo kwa unalitaka. Basi mimi niko tayari mke wangu nikuaminishe mimi kama sijaoa. Wallahi mke wangu sijaoa. Wallahi billahi tallahi summa bismillah. Mke wangu mimi sijaongeza mke wa pili.
Nafikiri ndo nitakuamini.
Sasa mke wangu wewe wataka niongee nini hasa ili mradi nijue hasa kama nishaongea nishakuridhisha mke wangu.
Kama unataka niamini, basi tamka kama nimemuacha talaka, si mke wangu tena. Hapo mimi ndo nitakuamini.
Sawa mke wangu, kama hilo tu ndo ambalo unaliona we litakuridhisha, basi mimi kama ni naoa huyo mwanamke talaka, mimi si mke wangu tena, nishamuacha.
Ulifikiri kama ndo nitakuamini?
Sasa wewe mke wangu ataka mimi niongee nini ili uniamini? Mke wangu.
Fursa tuloipata vyema tuitumieni, na hatuna uhakika wa kuwepo duniani. Fursa tuloipata vyema tuitumie.
Hodi.
Karibu.
Haya, mama, mimi nimekuja hapa uongee na mwanao Arafa. Aachane na mwanaume wangu Mwarabu.
Nataka nikuulize, baina wewe na baina mwanangu Arafa na Mwarabu, nani alomtongoza mwenziwe?
Mwanao.
Haiwezekani, mwanangu hawezi kufanya hivyo.
Mimi ndo nishakwambia, kwa hiyo mwambie mwanao aachane na mwanaume wangu.
Ni hivi, kila mmoja atakula kwa urefu wa kamba yake. Wewe utakula kwa urefu wa kamba yako na Arafa atakula kwa urefu wa kamba yake.
Mimi ndo nishakwambia, tena atakapokuja umpe taarifa. Kwa heri.
Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutuliza, Ramadhani kituo cha kufunza.
Kindoki ndugu yangu, hii Ramadhani ili kumi la mwanzo lishapita na ili la pili tunaelekea kulimaliza. Hauna chochote ulichojiandaa nacho wala kuipokea hii Ramadhani. Wewe ni uhuni, kufanya starehe zako unazotaka mwenyewe na mambo yako binafsi. Hivi ndugu yangu, ushajijua kwamba Ramadhani itakayokuja kwamba itakukuta upo hai? Maisha ni mafupi, uhai ni mfupi. Na ukizingatia Mtume wetu anasema miongoni mwa watu waliopata hasara ni wale ambao inakuja Ramadhani ikawapita wasifanye chochote kuhusiana na Ramadhani. Sasa umekaa tu ndugu yangu, wewe sio kushughulika na ibada, sio kufanya hivi. Umejiandaa nini na nini wewe kwa kwenda kwa Mungu wako? Eh?
Kindoki, fanya tuondoke, muda tayari, muda tuliokubaliana.
Mnataka kwenda wapi? Mnaenda wapi?
Tushachelewa.
Wewe Kindoki wewe. Kindoki.
Hivi mankwe huyu mwanao Sami siku hizi yuko wapi?
Sami kaondoka, kasafiri, kaenda Tanga kuchukua mzigo. Kwa hiyo siku mbili tatu hizi utakuwa humuoni.
Ah, mimi nikitaka sema hana kazi, kakaa tu kama tunavyokaa sie.
Ana kazi yake yule.
Tuseme inshallah Mwenyezi Mungu anzidishie.
Amina.
Inshallah, tena habari nyingine.
Nakusikiliza tu bamkwe.
Mke wangu, leo tutapika futari gani?
Leo tunapika viazi kwa nyama, chapati kwa kuku, tena nilete kuku nataka nimkaange, kaimati na chengine na njugu mawe.
Mke wangu, ukisikia uzalilishaji ndo kama huo.
Unajizalilisha mwenyewe, kwa sababu kama ingekuwa hutaki kuzalilishwa usingeenda kutafuta mke ukaoa. Umeenda kutafuta mke kwa kuwa unayaweza, si unaweza majukumu. Naomba ukaniletee futari zangu zote nilizokuagiza. Nimekuagiza futari 5.
Radia,
Naam.
kama kuna maeneo fulani nimekuona na mzee Mwarabu, hivi una ukaribu naye wowote?
Hayakuhusu. Hata kama umenikutana na nani, nimekaa na nani, hayo hayakuhusu.
Nisikilize Radia, hebu naomba uniambie kama una uhusiano naye wowote mzee Mwarabu, naomba hebu niambie.
Nishakwambia hayakuhusu. Wala usipende kunifuatilia sana. Kwaheri.
Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani. Limetujia darasa mazuri lilosheheni, ndani yake hufundisha kurejea kwa Manani, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini, pia na kujisafisha na madhambi ya zamani. Darasa hutuamsha kutoka usingizini. Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana, Ramadhani kituo cha kufunza mema, Ramadhani kituo cha kutulizana. Darasa la kila mwaka hufika ulimwenguni, mwalimu wa uhakika jina.